Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Mange Kimambi bado, mwanadada ambaye sasa hivi ameamua kumripua Diva.
Ni vita ya Diva na Mange Kimambi. Kwa Mange ni mtu ambaye anaweza kusema kwa Tanzania hii ana maadui wengi sana, kwa sababu anawalipuaga wengi sana eh? Ukiongelea wakina aliyekuwaga mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda, ni mtu ambaye alimwandika sana na anamwambia sikuogopi. Unajua yani shani kama yani watu wengi sana, watu tofauti ambao ashaingia nao kwenye mabifu nini, kwa huwa haogopi.
Kasoro Alikiba.
Kasoro Alikiba ya Alikiba ya Kasoro, kwa sababu ni mtu ambaye anampenda.
E bwana, kuna kesi nyingine tena hapa bwana imeweza kuletwa kwa Mange Kimambi kwa sababu Diva na Mange Kimambi si wako kwenye ugomvi.
Mahakamani. Yeah.
Kwa hiyo watu wanampelekea Diva na wanampelekea Mange Kimambi taarifa za Diva kwamba bwana Diva ishagafanya hiki na hiki na hiki na hiki, Diva ishagafanya hiki na kama tulivyokwisha kukuletea kwamba Diva alikuwaga anadhulumu madreva Uber.
Yeah. Yeah.
Sasa kama hii hapa hivi anasema kwamba jamani, huyo Kigagula aka Mama ni Bebe alikuja Arusha kwenye shughuli mwaka jana. Anasema nguo aliyokuwa amepanga kuvaa ikaunguzwa wakati wa kunyooshwa na salama kwamba na salama ikaonekana, alikuwa anaonyesha labda na alama na alama ikaonekana.
Alama ya
Anasema akaletwa dukani kwetu na kuchukua nguo ya 160,000. Wakati wa kulipa mtandao ukawa unagoma, akaomba sana mtu akaichukue hela hotelini alipofikia. Kesho yake alfajiri, jamani, alifuatwa hotelini akasema ame check out. Yani tulitukana matusi yote kwenye kwamba kwenye bamba yake akajifanya hatujui. Alikuwa anaonyesha kwenye namba yake.
namba yake.
Hawa Mbeya wanaleta taarifa, wanaandika haraka haraka.
Wanaandika kwa hasira. Unajua mtu akisha panic anaandika kwa hasira, yani hatari.
Sasa anasema kwamba tulitekana matusi yote kwenye namba yake akajifanya hatujui. Yani sitaki kukumbuka. Tulifuatilia sana na tuligonga mwamba, manake dada huyu ni mwizi, huyu anapenda mambo makubwa, pesa hana. Wewe Diva, wewe ipo siku yako. Alafu akasema eti matako yako wewe, kwa sasa kwamba njoo tukupe na brazia ya bure, nguruwe poli wewe. Hey, brazia
Wakampe blazia ya bure.
eti njoo tukupe na brazia ya bure, nguruwe poli wewe. Halafu kwamba halafu halijui kuvaa nguo za ndani. Anasema siku ile alipojaribu hiyo nguo alikuwa amevaa chupi nyeupe lakini imekuwa na rangi ya maziwa.
Maziwa gani sasa? Kwa sababu maziwa kuna maziwa meupe, chai ya maziwa inabadilika rangi.
Hamna. Rangi ya maziwa na rangi nyeupe ni vitu tofauti bwana. Acha mambo yako bwana.
Kweli.
Maziwa ni nyeupe iliyofifia, iliyofubaa.
Sio chai ya maziwa ndo inabadilika rangi. Lakini maziwa kabisa imetoka mliwa na ng'ombe, kwa sisi ambao ni wafugaji
Rangi yake aga sio nyeupe indeed.
inakuwa ni nyeupe.
Kuna ndio maana kuna rangi ya maziwa na rangi nyeupe.
Okay.
Umeshanielewa vizuri?
Lakini mimi nyeupe, kuna maziwa na rangi gani yale?
Kuna rangi ya maziwa
Maziwa anasema rangi, maziwa ambayo yamekamuliwa anasema ni meupe.
yani weupe uliofifia,
Chai ya maziwa, chai ya maziwa ndo nakwambia ile inakuwa sio nyeupe.
brown.
Ni brown ile.
Rangi ya maziwa ile ukikuta ina mafuta futa pale kwa juu inakuwa brown.
Ndugu yangu rangi sema rangi waga sisi, lakini mimi maziwa najuaga maziwa kisha kamuliwa ni meupe.
Mimi ni maneno yangu.
Lakini nasema kwamba hajui kuvaa nguo za ndani.
Yani alikuwa na nguo nyeupe lakini ukicheki imekuwa rangi ya maziwa, maana imefubaa.
Alikuwa na nguo nyeupe lakini ishabadilika rangi, imeshafubaa. Watu wanachunguza. Yaani mtu alikalili, alikuwa manake hata kama angelipwa hela angekuwa baki, yani mdada hajui kuvaa yule, yani umemuona.
Sasa Mange Kimambi akaja akaongezea ujumbe kwa kusema Kigagula ni mhujumu uchumi. Yaani anaaliza watu, imagine nguo ya 160,000 tu anatapeli. Mpaka biriani anatapeli kweli. Na kojoa mimi.
Alafu watu wakimdai kwenye simu anawaongelesha kizungu. What did you say? I don't know. How you?
Anajifanya ajui, anampigia yes. How are you? We are here on us.
Eti anaongelesha kizungu.
Ili watu wache sasa tumekosea namba. I hope you have wrong number.
Akaja akaendelea kwa kusema kwamba mwambieni Kigagula matusi ya kumtukana babangu, hata kina Esima walishatukana ila mwisho wakaomba po.
Okay. Kwa hiyo yeye anarudia.
Anasema jamani, mwambieni Kigagula akimtukana babangu ambaye kafa, hata aki kwamba hata aamki, kwamba hata amki asome hayo matusi, mimi naumia wapi? Kwa mfano anasema nilichosema mimi ni kuhusu yeye. Tahira Kishemu anasema naitamkosti mpaka hapa tunavyoongea. Anasema nilichoandika mimi leo hawezi pata usingizi. Anasema kiukweli naenda kubadilisha maisha yake. Anasema mimi ananitukana matusi ya kitoto wakati mimi nampa vichambo vya kumharibia maisha yake. Luza huyo. Anasema nilikwambia hicho kichaa chako nitakituliza. Ulikuwa hujakutana na vichwa wewe. Anasema this time umeingia cha kike, hapa lazima uombe po. Anasema unajitahidi, unajiharibia maisha yako over Instagram stupidity. Anasema sasa danga linasepa. Anasema wananchi mnasemaje jamani? Ni mtukane mzee Malinzi, si anajitiaga ni baba yake wakati ni baba mdogo tu. Anasema nimtukane yule mzee. Jamani, akaandika hapa mambo ya ajabu. Jamani, anasema kwamba ngoja nimharibie kila sehemu kuanzia familia mpaka kazini. Anasema kenge mkubwa wewe, Diva the Boss. Lina moto.
Moto kwamba aanze kumtia mzee Malinzi mkubwa sana hapa Tanzania, tunamfahamu kwa sisi ambao tunafuatia fuatia mambo ya siasa, mpira nini. Kwa ni mtu mkubwa sana na heshima yake. Sasa nimchafue. Sasa Diva nani Mange Kimambi inabidi sometime kosa la nataka ucheze na kosa. Na yeye Diva naye pia angecheza pale pale na Mange Kimambi.
Anatakiwa kila mmoja acheze na mtu husika.
Yeye mtu husika.
Msiingie kwa wazazi wala mabosi.
Kwa wazazi, sijui ni nini mabosi hapo inakuwa sio poa. Kwa sababu unaweza kuangalia wazazi, kwa mfano hapo huyu hapa yeye Diva hicho zingua ni kwenda straight pa kwa mzee wake. Kwa kumuongelea mzee wake, maisha ambayo yalishakutokea.
Na Kaisaza mnasikia sana kaja kama ongewa.
Kaja kanafanya interview, kanaongea kinyonge babake.
Ni mambo ya ajabu.
Mambo mazito sana. Umeona? Kwa hiyo maana yake hapo inabidi sometimes vitu washindane wenyewe kwa wenyewe.
Lakini Mange Kimambi hajakaona Kaisaza.
Hajakaona. Na wote na wote waga wana vigugumizi. Ndio wakija si ataandika nini. Sasa useme yule si ndio wake na Alikiba. Kwa akianza kuingia basi anakuwa anamuongea mpaka na Alikiba. Akianza kuongea ataongea mengi lakini atakuwa anagusa mpaka familia yake.
Sawa.
Huenda akajua hata kiundani zaidi.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.